Afande. Afande mgeni rasmi, gari liko mbele yako, imeandaliwa kwa ajili yako, ipo tayari kwa uongozi wako. Guard! Silaha! Gari! Wait! Asante kwa uongozi wako afande mgeni rasmi.
Chakula cha chuo pia. Sasa hivi nilikuwa naongea na utawala na
Ongea mimi, nitajenga kitabu mimi chuoni.
chuo chako hiki. Bwana, ni eneo twende wapi? Mesi ya wanafunzi
Lakini wakiwa na harakati, jengo hilo lilikuta halijaezekwa, wakaezeka, wakapiga palasta, pia wakajenga kioski ambazo inaelekea juu ya rasimu muda mfupi. Sambamba na hilo, wamejenga banda la bata na marekebisho mengine ya hapa hapa. Kwa sasa hivi jengo letu na nguvu zetu hapa ndipo zilipofikia. Tunahitaji saruji chini pamoja na silingi juu.
Madirisha mbona sio? Au tayari?
Madirisha mkuu bado, lakini pia na madirisha.
Sasa kwa nini tumeweza kupiga nini kule Cobra huku mmeacha?
Afande, tukijaliwa leo cheti sita kigawa kama hapa hapa jamani. Kwa sababu watu wanafunzi wote ndio wachukua porini maana hapa.
Kwa sababu hata kama mtu anaamua kujitolea madirisha ile iwe tayari, aje apime, abandike, sawa.
Ndio mkuu.
Na chini hapa tuseme zifanyike simenti imefikia
Pale tayari zimetiwa lakini tumewashauri bora tupige tiles kupitia tarazo kuliko tiles.
tayari kwa bei eh? Au watu
Kwa uzoefu makubwa kama haya tiles zamani.
watu wakitaraza
Bora tu
basi aje apime yule wa tarazo, sawa. Aje apime tujue, sababu si tayari hapo imeshashindiliwa.
tayari
Tayari hapo shasindiwa.
Na tarazo nzuri zaidi. Unajua wanafunzi hao kuweka tiles wakuja kudondosha
zitang'oka, halafu zitang'oka upesi.
na kuna mazoezi yenu kupiga maji kuleta hapa, utakuja kupiga watu nini. Basi nashukuru, nzuri, sawa.
Hapa kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi,
Na wataenea kozi nzima hapa inakuwaje?
kupata huduma. Tuendelee mkuu wa utawala.
Afande, biashara nyingi za hapa zilikuwa zinafanyika sehemu tofauti tofauti. Matron alikuwa kwenye nyumba, lakini duka pia lilikuwa ofisini. Kwa zile zote zinahamishwa, mlango unaona mbele yako ule maana ni duka. Lakini hapa sehemu ya kuuzia chips.
Okay.
Eneo hili maana yake ni sehemu ambayo patakuwa pana meza, ni sehemu ya kupata huduma ya chakula cha papo kwa papo. Lakini wanafunzi wote watakuwemo ndani ya lile jengo lao, watakuja kununua chapati, soda pamoja na chipsi kwa ajili ya kwenda kwenye jengo lao. Lakini vile vile tumeleka jengo hili, maana yake anaweza kaja mtu kutoka nje. Wapi pakula, maana yake kupata huduma, maana yake anaweza kaka hapa akapata huduma.
Kwa natakiwa kuwe na viti na juu kuwe na ceiling board na mafeni.
Hapa patakuwa pana viti na meza na juu silingi.
Sina mafeni?
Ndio mkuu.
Sawa. Viti vingapi?
Hapa mkuu tulisema meza 4 ambayo inakuwa na viti 40.
Lakini mpaka mmalize sasa hivi hata mkiwanunulia viti sasa hizi haisaidii. Sababu nataka nitoe ofa ya viti.
Mkuu tupige tu ofa.
Ili akija mgeni ni kweli sio kumpeleka kule. Sawa, lakini sasa bado sana.
Ndio, sio sana, sababu ceiling hapa tunakusudia tuweke ya makuti,
Sio sana.
Ya makuti.
Fanye vitu ambavyo kama au kupropose hapa.
Ah, kupika joto. Ah! Eti jamani.
Makuti, kwa sababu makuti
Makuti ya pande.
sasa hapa tunasema tutengeneze vyoo.
Sasa kakula mapema kuliko mnazi. Yaishe yale.
Mtawala.
Mkuu wa zoni ya Kaskazini JKU Unguja atapokea salamu ya heshima.
Guard! Salamu ya heshima! Toa! Guard! Slow! Organize! Quick! Guard! Songa mbele kwa heshima! Mwendo haraka! Usawa guard! Mbele! Tembea! Guard! Salamu ya heshima! Heshima! Toa! Guard! Slow! Organize! Quick!
Afande mgeni rasmi, hapa ndio mwisho. Naomba kutoa gadi uwanjani kwa heshima.
Afande mgeni rasmi ni ambaye pia mkuu wa JKU. Kinachofuata hivi sasa ni wimbo maalumu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Mara wimbo huo utakapoimbwa,